Wa Kenya. Sasa hata mimi akiniona hapa ni kama najua hata bei ya watu wa Jacaranda, ndugu yangu anapiga mahali na tujui. Sikudanganyi huyu mtu. How comes wewe mtu anazotolewa all the way from Congo? Kwani kutoka Congo hadi Kenya, kwani alipitiza nchi ngapi? Sita. Hadi Rwanda baada anakuja tu ndugu yangu anaona tu mpaka Laikipia huko. Huyu jamaa mbona kuingia hata huko South Sudan, aingie hapo. Kwa hizi nchi watu wanapigana huko. Angepeleka hata Suluhu hapa huyu mama rafiki yake. Hata Somali hapa tu hapa juu. Yaani anaona tu damu ya Wakenya ndiye ndugu yangu, wewe ni one term. Hakuna kitu kingine. Hata tukufe tutamuka tena tupige kura uende. Sisi tumekasirika na wewe. Huyu mzee hakuna kitu ameshafanya poa hapa Kenya. Sasa saa hii ametuletea hii Ebola. Na shaifanyi kazi ndugu yangu. Na hata atasema hiyo sasa. Sasa umejua anataka kukula pesa hapo. Ndugu yangu Ruto pia anapiga hesabu ya pesa. Lakini tunamjua vile unapiga hesabu ya pesa, sisi pia tunakupiga hesabu ya kuenda. Na wewe ndiye mtu ya kwanza. Umejua Wakenya wanasemanga ati huyu jamaa hakuna mtu ameweza fanya kazi hapa Kenya for one term. Ruto ndiye atakuwa mtu ya kwanza kuenda. Na mimi naomba Mungu utupee wai. Tutaangalia vile anaenda because ile utampeleka. Haki ya Mungu wa Kenya watampeleka, si mchezo. Na wasijaribu kuiba kura ya mtu. Umejua watu wanatudharau. Aibe kura ya mama yako, aibe kura ya kuka yako, aibe kura ya sisi wako, mpaka ya anti, mpaka ya bibi yako, mpaka yangu. Hiyo ni madharau, si madharau? Haki ya Mungu we utaenda. The more watu wanakufa pia the more tunakasirika. Umejua the ratio ya kukasirika iko juu kuliko the ratio ya kifo hii. Ndugu yangu, Ruto kila mahali. Hatufanye nini? Jana niliona walikuwa naomba hapa. Ilikuwa Safari Park pale wanaomba. Hata kwa Biblia imeandikwa tu vizuri. Maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele ya Mungu. Ile maombi yao hata akifika hata hapa. Hiyo maombi hata hiyo sadaka walikula peke yao. Wale wako kwa class moja hapo. Alafu wanasema ati wanataka nini? Mr. Speaker, hii mambo ya shule watoto kukufa ndugu yangu ni uchungu sana ba. Na kidogo tu, yes Lord.
Ah, huyu ndio anakupiga kelele na
Sawa, nasema hivi. Unaona kama mtu mimi nilienda shule hii ya secondary. Maisha iko hapo ndugu yangu, kuna watoto wengine hata ndiye nasema mtoto yake anaweza toka tu kama wewe ni mzuri tu, wewe ni Mkatholiki, wewe ni MSDA. Huyo mtoto within one term akirudi ana change kanisa. Sikudanganyi. Wewe ni mtu wa Catholic, mtoto sasa anasema anaenda kwa kanisa ingine.
Muislamu sasa.
Unaona? Na mimi nasema mama alianza na yeye Catholic kama wewe ni mdogo. Ukijoin tu form 2 hivi una change mind. Huyo mtoto ndiye utapata. Hata hapa ndugu yangu unaona kwa hizi shule kubwa kubwa. Unapata kama usiku saa 7 kuna wengine ndio sasa wanaomba. Na wengine waliomba mapema, yeye sasa ndiye anaomba. Na hao watu wako na pesa mbaya sana. Na huyu mtu akulangi hata chakula ya shule hii githeri hataki. Sikudanganyi. Tembea kwa hizi mashule ndio uone. Hao ndio wale watu unapata kwa hizi shule kuna madevil worshiper. Iko. Na wako wengi sana. Na hao ndio wanachukua damu za wale watoto innocent. Na kama wewe hujawahi ona, sasa uliacha shule na primary ukaona. Mwambie. Sasa ndiye akuja aone, ajaribu sana asomese mtoto yake. Sasa mtoto yake ndiye atakuja, na hii kitu ni ukweli. Wewe ni dini wa roho, unavaa kanzu ukienda. Lakini hiyo Saturday unataka kwenda church, mwalimu mtoto anasema, sisi baba, siku hizi hatuendi kwa hiyo church, hatuvai kanzu. Mimi navaa longi naenda kwa hii pastor. Ndugu yangu atakuletea kitu ingine kwa boma yako hujawahi ona. Ya mwisho, Mr. Speaker, Gladys Wanga lazima respect wanaume. Tujawahi ona huyu mama anasumbua hapa Luoland. Ni kama Gladys Wanga si Mjaluo. Umejua huyu mama ako na wivu, anasema yeye amekaa kwa kiti na matako mbili. Atajua sisi pia tumekaa kwa kiti na makende mbili. Si mchezo.
Kweli.
Nataka kuongea na huyo mama nimalizie, Mr. Speaker. Hadi saa hii umejua vile wanaume waliwekwa na Ronso wakienda. ODM walianza Ronso Madhari. Hata bado hawajafika. Jamu waliweka hapa Mayumayu. Ndugu yangu hata Ruto angeweka hao watu ndani. Alafu huyu mama ako na Wanga.
Wiki moja.
Hata hiyo wiki moja vile wanabunge wanasema huyo mama kuna madharau kubwa sana. Kwanza anasumbua Oburu. Oburu hata wezi naona vile alikuwa rafiki ya Gladys Wanga, anakonda kila siku. Anasema mzee sema tu tamu. Oburu alisema yeye anarudi kwa Senate.
Jana alisema.
Gladys bado anamuita tu kuja mzee. Na nataka kumwambia Gladys Wanga, respect James Orengo. If you cannot respect James Orengo, we will force you to respect our party leader James Orengo.
Senior Counsel.
Bila James Orengo kuwekwa ndani, Gladys Wanga angepata nafasi ya kuongea vile anaongea. Wacha kupanua mdomo yako, ni kama mwanaume anapanua pesa yake kwa mpango wa kando na bibi yake analala.
Aya.
Hiyo si tafadhali, lazima respect James Orengo. Na sisi kama Linda Wananchi, safari tu Machakos iko kawaida bwana, tutaenda. Only tomorrow tutatoka hata saa hii. Mr. Speaker, wewe ni mtu wa tutam, lakini Ebola kwenu watu wa.
Angalia KBC wewe.